A'udhu billahi samiin alim minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Shara'tu bitauhidi lilahi mubasmila saakhtim bidhikri lhamidi mujammila wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasri lunquli takammula thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, almustami'una alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan zangu, ama kwa idhini yake subhanahu subhana, leo ni kwa mara nyingine tena tunaonana katika kipindi chetu cha ndoto yako maisha yako. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuona ndoto yako si lolote si chochote. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Leo nazungumzia khatamun fil manami, kuota pete. Umevalishwa pete, sijui kidole gani, sijui kidole kati, sijui kidole gani, umevalishwa pete usingizini, nini maana yake? Au umeiona pete usingizini, nini maana yake? Biidhnillahi yarhamukumullah. Lakini kabla sijaendelea, ni kuombe hapo chini ya video hiyo upande wako wa kushoto kuna maandishi yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja hayo maandishi, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa kwa idhini yake tabaraka wa taala, na kila zuri linapotokelezea na kuwekwa hapa, basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kufikiwa na taarifa hiyo. Khatamu fil manami, kuota pete usingizini. Na tuanze na nukta yetu ya kwanza ya kuota pete usingizini. Tunasema kuota ndoto ya pete usingizini, ikiwa pete hiyo imekamilika matengenezo yake, yani imeshakamilika, sio kwamba labda iko nusu nusu, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba hayo ni mafanikio yako kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kwa muumba wa mbingu na ardhi. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota pete usingizini, tunasema khatamu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kapewa pete na jini au mkononi mwake kuna pete kwa niaba ya jini. Wapo watu wanakuja na pete, lakini ile pete ni kwa niaba ya unasikia sijui ni pete ya Makata, sijui pete ya Bedui, pete ya Maimuna, mwingine sijui pete ya Jabari, sijui pete ya jini nyoka, jini Masai, sijui Kibwengo, sijui na makorokoro tele kwa tele. Sasa tunasema kwamba mtu anapolala akaota hali hiyo kwamba katika kidole chake kuna pete, amelala aka mbona kidole changu kina pete lakini pete hiyo ni kwa niaba ya jini. Basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba fasiri zake zipo nyingi hapa katika nukta hii ya pili. Fasiri ya kwanza, utapata utajiri. Hiyo ni fasiri ya kwanza. Fasiri ya pili, una kiumbe kilichokupenda na kukutunuku. Fasiri ya tatu tunasema utakimbiwa na adui zako. Fasiri ya nne tunasema kila utakayeongea naye na kila utakayemuita atakuitikia na kukujibia. Hiyo ni nukta ya pili ya ndoto ya kuota pete usingizini. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota pete usingizini tunasema khatamun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaokota pete, basi ndoto hiyo inakujulisha kuwa hao ni majini wenye utajiri mkubwa sana wanaotaka kukutunukia mali. Mashallah. Ama ndugu zangu, leo niishie hapa katika nukta hii ya tatu ya ndoto ya kuota pete usingizini. Ama niseme tu kwamba usidharau ndoto. Ndoto, Mwenyezi Mungu anaongea na wewe kwa mifano, anaongea na wewe kwa vitendo.
Yaani usitarajie kwamba Mungu anakuja kuongea na wewe ukaisikia sauti yake, bali aliyejaliwa tu kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu kwa kuongea naye moja kwa moja ni Mtume Musa alayhi salam. Lakini sisi tunaongea na Mwenyezi Mungu kwa vitendo, hasa sisi ambao sio mitume wala sio manabii wala sio nani katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo utakapoitunza ndoto yako na kuifuatilizia, utagundua kuna kitu kizito sana kinachoenda kutokea katika maisha yako, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atufanyie kheri, na yale mazuri tuyafanyie kazi ili mazuri yale tuyapate, na yale tuliyosikia kwamba ni mabaya, basi tumwambie Mwenyezi Mungu kwa njia maalum kwamba Mwenyezi Mungu tubadilishie hiyo kadari uliyotukadiria kwamba tupate na matatizo hayo, na Mungu yu tayari kutubadilishia mabaya na badala yake tukapata kheri vile vile. Inshallah mimi nikutakie kheri, lakini hapo chini ya video hii, kabla hujaondoka ndugu yangu, na kuomba tafadhali, hapo chini ya video hii upande wako wa kulia kuna maandishi yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja hayo maandishi, kisha itakuja alama ya kengele, na hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu ipendwa kabisa kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, na kila zuri takalowekwa hapa, basi mimi na wewe tu ni watu wa kwanza kufikiwa na taarifa hiyo inshallah. Niseme dumu fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.